Tupo na kijana ambaye anafanya kazi ya kuweza kumtukuza Mungu kwa njia ya uimbaji. Si mwingine tupo naye katika mtaa wake ambapo ni hapa Lushoto, Tanga, Tanzania, na huyu hapa tupige naye story kuelekea kwa wenzie ambao wapo hapa kwa kuweza kujua kwamba wanamjuaje na kipi ambacho anakifanya kwa namna vile ambavyo wanajua wao. Bwana, mambo vipi?
Safi sana ndugu mtangazaji. Ndio, nashukuru sana kwa kutembelea kwenye mtaa wetu wa chuo cha uongozi wa mahakama.
Hebu tuelekee hapa, sawa sawa.
Ndio.
Bwana, habari nzima ya uimbaji ndiyo ambayo imenileta hapa kuweza kujua kwamba ni kitu gani ambacho unacho ndani yako. Sasa nimekutana na wadau hapa hapa na pale na nikatamani kuzungumza na wadau kuweza kujua kwamba je, kitu gani ambacho unacho ndani yako na wanakijua vipi? Ni dhahiri shahiri kwamba hakuna mtu bila watu na mtu ni watu. Ndio maana tumepata nafasi ya kuweza kuja kutembelea jirani zako ama rafiki zako waweze kutuambia kwamba wao rasmi wanakujuaje wewe. Labda kabla sijaanza kuzungumza nao, wewe jamaa wanakujuaje?
Hawa ndugu zangu wananijua kwa sababu ni wapendwa ambao pia tupo nao katika huduma, ni wanafanya huduma zao pia na wao. Ndio, ni waimbaji kama ambavyo unaweza ukawa unawaona.
Okay.
Ndio wanaimba pia, ni watu ambao tunashirikiana kwa vitu vingi, wanafahamu vizuri kazi zangu.
Mwanafamilia ambaye anakutazama kupitia FCN Plus na FCN Extra angetamani kujua kwamba tunazungumza na nani wakati huu.
Hapo wanazungumza au unazungumza na Samsoni Salvatore Fales, ndio mwimbaji wa nyimbo za Injili Tanzania, ndio unaizungumza naye kwa sasa.
Mimi nisimalize uhondo kwa Samsoni, nimalize uhondo kwa wadau ambao wamefika hapa waje kuweza kutuambia kwamba nini ambacho wanakijua. Tumewakuta mtaani kwao. Naona dada na kaka, naomba tuzungumze kidogo hapa tuweze kujua kwamba kipi. Bwana, mimi napendaga sana kukaa na kukaa ni kwa sababu nikaa na kuwa flexible. Samsoni, nikuachie jukumu lingine ili niweze kumkamata kijana huyu hapa. Bwana dada, sogea huku, sogea. Kaka Ikayo, sogea. Sogea tukae hapa. Okay. Haya. Anaruhusu hapo hapo ulipo bonyeza hapo. Njoo sana yeye.
Nikae kwa wapi hapa?
Kama hapo tu, hamna shida. Sawa, tuna relax tu, hamna shida. Tupo free. Usharuhusu? Sogea mbele. Okay, basi kama nilivyozungumza pale awali kwamba tupo na wanafamilia ambao wanamfahamu vizuri Samson Salvatore Fariz. Tupo hapa katika maeneo yao na kuweza kujua. Nianze na dada. Dada, habari ya kwako? Ladies first.
Salama, habari yako?
Habari yangu ni nzuri. Unaitwa nani?
Naitwa Elizabeth Nyunza.
Elizabeth Nyenza.
Yeah, Elizabeth Nyunza.
Wewe ni Mahayo, si ndio?
Hapana, ni mtu wa Iringa.
Mwehe.
Ndiyo.
Mbona hapa kama hamna kamba za karibu kweli hapo? Inawezekana au hata hii kamba yangu ya flash usije ukatumia hii.
Hapana. Hamna, ilikuwa zamani, sasa hivi.
Zamani.
Sasa hivi hamna.
Vipi walinzi siku hizi mnakula?
Walinzi ilikuwa zamani, lakini sasa hivi hamna.
Uhakika?
Uhakika?
Mbona nasikia supu kule jelo lakini nyama nyingi.
Hapana, tumeelimika sasa hivi, hatutumii hivyo vitu.
Sawa bwana, watu kutokea nyanda za juu kusini bwana, tulikuwa tunaogopa miaka ya nyuma kwamba unaweza kushangaa pale anakuja kwako anakutana na walinzi wako umefuga vizuri, unafuga pale German Shepherd Bulldog, ushangaa asubuhi unaamka umkuti. Jamaa shapata supu. Sawa, haipo hivyo siku hizi. Lakini pia hata kamba yangu ya flash hawezi kuondoka nayo. Okay bwana, mambo vipi?
Safi safi kabisa ndugu mtangazaji.
Jina nani?
Jina naitwa Abraham Yasini.
Abraham Yasin.
Ndio.
Hapa kuna majina mawili ambayo yanaingia katika imani mbili tofauti. Abraham na Yasini. Abraham inaweza kaingia popote. Yasini inaenda katika imani ya Kiislamu. Hii imekaje?
Kwa naisi itakuwa ni upande tu wa majina, ila kwenye upande wa imani yangu mimi ni Mkristo.
Okay. Sawa. Tunarejea hapa kaka, vipi hali?
Salamu ndugu mwandishi habari.
Ndio.
Kwa majina yangu mimi naitwa Ikayo Osepeketa, lakini kwa majina maarufu ambayo ni majina ya wokovu natumia jina la James Model.
Nimesikia hapo majina yote mawili ya mwisho yale.
Naam, naam.
Ikayo si nani pale mwisho, alafu James Moleli. Majina yote mawili ya mwisho. Yani nipeleka kwenye habari nzima kwamba wewe unatokea kule kwa kina nani huko huko kule kwa kina Ole Sendeka.
Ehe. Eh, kinaelezea.
Okay bwana, sawa. Bwana, tupo hapa na wanafamilia hawa. Umepata kusikia majina yao mwanafamilia, lakini nikwambie tu kikubwa ni kuweza kujua kwamba wanamjua vipi Samsoni ambaye ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Nikwambie tu hakuna mtu bila watu, watu wenyewe ndio hawa. Tupiga nao story mbili tatu kuweza kujua kwamba ni kivipi wanavyomjua Samsoni. Dada kutokea Iringa, unamjuaje Samsoni?
Samsoni ni mwimbaji wa nyimbo za Injili na anafahamu nyimbo zake kadhaa ambazo anaimba na lengo za nyimbo zake ni kumtukuza Mungu.
Wimbo gani ambao unaupenda zaidi kwenye zile nyimbo ambazo anazo?
Kuna nyimbo yake moja ambayo ameimba Kiingereza na Kiswahili ambayo inasema Today and tomorrow you make me better.
Bwana. Ah, bwana. Tafsiri yake ni ipi hiyo?
Anasema kwamba leo na kesho anawekwa kuwa vizuri zaidi, anakuwa better zaidi.
Mimi si shabiki ila ni mdau wa muziki. Napenda sana kibao cha Samsoni kinaitwa Haufananishwi, Haulinganishwi, I mean. Okay, ndo nakipenda. Wewe unapenda kibao gani cha Samsoni bwana?
Na mimi nimekipenda hicho hicho alichosema madam.
Ndio.
Asilimia kubwa inanivutia, pia uimbaji wake ameimba vizuri sana.
Sio sababu lugha kweli?
Hapana, ni staili alivyoimba, ni kwamba kijana wetu anajitahidi, na labda naweza nikasema tu kikubwa aongeze bidii, pia endelee kumnyenyekea Mungu, anaweza kafanya vizuri.
Okay, bwana ipo hivyo. Ikayo wewe unapenda kipi?
Mimi kwa upande wangu napenda nyimbo hii ambayo anasema kwamba hufananishwi, na kwa sababu ukijaribu kuangalia, ndugu mwandishi habari, hii nyimbo kwanza ukijaribu kuangalia ni nyimbo ambayo ina upako. Yaani imekuwa mara nyingi sana ikiwa inaimba anachangamka, lakini pia anaonyesha kwamba kuna kitu ambacho kiko ndani yake. Naam, kwa hiyo mimi nimeipenda hiyo nyimbo, na lakini pia namfahamu mtumishi kwa sababu tunasali naye na katika kikundi cha Kasweta ambayo ni Christian Ambassadors Fellowship of Tanzania. Kwa hiyo namfahamu na nimekaa naye pia, ninasoma naye darasa moja.
Ndio.
Kwa hiyo tumekaa naye na katika matunzo ya kiroho, hivyo namfahamu.
Naam, kuna siri gani Ikayo ambayo unao nyuma kabla ya kuweza kumjua Samsoni? Nimeona mara nyingi ukiwa na post hapa na pale, mara umemove umeenda kwenye mikutano ya kijamii ya kiinjili, I mean, na ni miezi kama miwili iliyopita nilikuwa naona ukiwa na post ukiwa maeneo mbalimbali. Labda nawe pia unaimba?
Hapana, mimi sio mwimbaji, lakini nina plan ya kuimba. Lakini kwa sasa mimi ni mwinjilisti.
Sasa utaimbaje kama wewe si mwimbaji?
Na hilo namuomba Mungu kwa sababu Biblia inasema kwamba chochote mtakachokiomba mtapewa. Kwa hiyo ninaamini ya kwamba Mungu kimpendeza Mungu basi nitafanya hivyo.
Sawa. Bwana, ipo hivyo. Sasa tumeshamjua Samsoni vile ambavyo mnamjua wanafamilia kutokea hapa. Je, mnamshauri nini Samsoni katika ufanyaji wake wa kazi akiwa huku anapiga shule na huku anaimba?
Kwa kitu ambacho napenda kumshauri kama mwanafunzi na mwimbaji pia, kwenye swala la uimbaji kwanza inabidi awe mnyenyekevu kwa Mungu, maana usipokuwa mnyenyekevu unaweza ukainuka alafu mwisho wa siku ukaanguka. Lakini kama atakuwa ni mtu wa maombi na mnyenyekevu, itamsaidia kuendelea vizuri zaidi katika huduma yake. Lakini pia hata katika swala la elimu, hata Biblia imesema kwamba tusimwache elimu aende zake. Kwa maana kwamba imeona kuna umuhimu pia wa kusoma. Kwa hiyo anatakiwa balance muda wake, kwamba kuna muda anatakiwa awe busy na masomo, lakini pia kuna muda atakiwa aendelee zaidi kwenye uimbaji wake. Kwa hiyo ana balance muda wake wa kufanya mazoezi na kuingia darasani pia.
Na wewe unasemaje?
Kwa upande wangu tu naweza nikamshauri vitu viwili kama sio kimoja. Naweza nikamshauri kwenye upande wa huduma yake ili endelee kukua zaidi. Naweza nikasema awe mnyenyekevu mbele za Mungu, pia vile vile kwamba anapofanya kazi na uaga kawaida hizi gospel, akitaka kufanya vizuri au kufanya vizuri ni kwamba afanye kwa ajili ya kuwahudumia watu mioyo yao kama Mungu anavyotaka, na asifanye kwa sababu ili atake kujulikana na watu.
Okay.
Kwa ni jambo la msingi akaendelea kufanya ili Mungu yeye ndo amuinue, si yeye akapambana watu amjue zaidi.
Okay.
Pia vile vile na kwa upande wa elimu, na sikate tamaa, endelee kusoma kwa sababu vitu kama vina mechi viko sawa.
Okay. Ipo hivyo, tumalize na Ikayo.
Sawa, ndugu mwandishi habari, kwa upande wangu pia napenda kumshauri mtumishi kwa sababu tunajua kwamba huduma hii ya uimbaji ni huduma ambayo kidogo inakuwa na changamoto kwa sababu mimi ningeshauri tu kwamba swala kubwa ni swala la maombi, kuomba kwa ajili ya huduma hii, lakini pia kumtumikia Mungu, lakini na kusoma pia kwa bidii, kwa sababu Biblia inasema kwamba kumcha Bwana ndio chanzo cha maarifa. Kwa hiyo anapokuwa anaimba pia ndivyo Mungu anavyokuwa anamuinua. Kwa hiyo na mimi namshauri pia kwenye eneo la commitment kwamba ajicommit pia na kujitolea, lakini pia kitu kingine ni kwamba maombi kwa wingi na kusoma neno la Mungu.
Okay. Tukapata fursa sasa ya kuweza kumpeleka Ikayo moja kwa moja YouTube, tukampeleka Spotify, tukampeleka Deezer. Je, mnaweza kumpa support yenu 100%?
Inawezekana kumpatia support, maana ni ndugu yetu, kwa inawezekana.
Na wewe?
Tutakuwa tayari kwa sababu anaisambaza injili ya Bwana, kwa hiyo tutakuwa tayari kumsupport.
Ikayo unasemaje?
Na pia mimi nitakuwa tayari pia kwa sababu ni kijana wetu ambao tumekaa naye kwa muda na tunamjua.
Kwa hiyo tuko tayari pia.
Sawa, ni wimbo gani ambao ikawa wote mnaweza mkawa mnaujua tukaweza kuimba hata verse moja hapa? Wimbo wa Samson ambao mnaujua tukaweza kuimba hata verse moja, mmoja tu ambao mnaujua vizuri. Ule wa Kiingereza mmesema, mimi nasema haufananishi ndo naujua mimi. Yaani ndo nimeupenda, sio naujua, ndo nimeupenda. Nyie ni upi ambao mnaweza mkasema tushirikiane kuimba hapa kabisa moja chap, tuweze kumfanya msikilizaji ama mtazamaji aweze kuona kwamba kumbe bwana ipo hivyo.
Kwenye swala la kusema kwamba tuchague nyimbo gani ambayo tutaiimba kidogo itakuwa ni vigumu kwa sababu kila mtu ana kile kitu amependelea zaidi.
Basi wewe imba sasa, imba kwa niaba.
Labda nitaimba ile nyimbo ambayo amechanganya Kiingereza na Kiswahili ambayo ni kwenye ile verse ya mwisho inayosema umenifanya ibada, umenifanya imara. Iko hivyo on half somehow.
Umenifanya ibada, umenifanya imara. Hey, you make me la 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 la.